Sisi kama Simba tunampongeza Hery Sasii kwa kazi kubwa na kazi nzuri aliyofanyaje aliyefanya.
Tuna marefa wanatoka nje ya nchi, tunaomba kuanzia dabi ya Simba na
Kwa nini unasoma kazi aloituma?
Jamani, kidogo msikilizane kidogo.
Kwa nini unasoma kazi aloituma?
Mimi nafikiri mmeona dakika 93 hakuna kanuni yoyote ya mpira duniani inayosema zikiwa dakika za majeruhi usitoe nini penalti.
Yani
Kosa linapofanyika unatakiwa ufanyeje? Wewe ndio uliyehukumu. Lakini sisi kama Simba tunakubali na tunamtakia heri yule kijana kwa yale maamuzi ambayo alifanyaje aliyoyafanya.
Na tunampongeza. Bwana Mikoi, nataka utueleze namna ambavyo unatazama kiwango cha golikipa Musa Kamara ambaye leo
Musa Kamara ni mmoja mchezaji ambao mwaka huu tumsajili. Performance yake na kiwango chake nafikiri mmekiona. Na sisi kwa sababu tunajua uwezo wake, na ndio maana management ya Simba wameshawishika kwenda kumchukua. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Kamara anakuja kutekeleza moja majukumu ya kazi yake.
Nambari 17 unaizungumziaje?
Wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri.
Na wamaliza mmoja mmoja. Debora anaimbwa sana hapa.
Deborah Fernandez nasema amecheza vizuri, kila mmoja ameona. Na ninachosema wachezaji wote wa Simba wametekeleza majukumu yao vizuri, wametekeleza majukumu yao sawa sawa, na ndio maana wana Simba tumekubali, tunarejea nyumbani. Yaliyopita si ndwele tugange.
Ubaya!
Ubwela
Ubaya! Tunakwenda kwenye nafasi ya tatu, mshindi wa tatu kesho kutwa dhidi ya Coastal Union. Nini ambacho unakiona kwa timu yako ya Simba?
Ni mechi ya kawaida na ni mechi ambayo kama tuliocheza leo tutaheshimu, kwa sababu utaratibu wa mashindano anatakiwa ucheze.
mazoezi.
Kwa hiyo mimi.